Bismillahi rahmani rahim. Leo tutatoa namna ambayo kwamba mtu anaweza kujitibia hasad. Mtu umepatwa na hasad, umepatwa na nuhsi, umepatwa na ain, mambo yako yamekuwa hayaendi, vitu vimefungika. Unajua mara nyingine mtu ukiwa umepatwa na hasad, inawezekana hata una ugonjwa, unaenda hospitalini unapimwa, unaambiwa ugonjwa hauonekani. Una hasad, hauwezi kuonekana ugonjwa. Lazima ujitibu hasad kwanza, ndio uende kule ukaonekane ugonjwa. Ujioshe hasad, uoshe hasad, kisha baada ya hapo upate visomo, ukienda kule mambo mengine yote yatakaa sawa. Sasa njia ambayo kwamba nitakayoeleza hapa ya kujitibu hasad, njia ambayo kwamba ni mujarrab kweli kweli. Twende na mimi kwa vitendo. Namna yake unaanza hivi hivi, unaosha mikono mara tatu. Mara ya kwanza unaosha tena mara ya pili, unaosha mara ya tatu. Kisha ukishamaliza hapo sasa, ukishamaliza kuosha mikono mara tatu, yaani kuna namna yake ya kutia udhu huu, sio kama udhu wa kawaida. Ukimaliza hapo unasukutua hivi. Na tena hapa. Ukimaliza hapo upandishi maji puani kama udhu, unaosha uso. Unaosha mara tatu. Ukishamaliza kuosha uso mara tatu, huoshi mikono. Hii unaosha mirfaq hii. Unaosha hii mirfaq kupitia mkono wa kushoto huu. Unaosha hivi. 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 Unaosha mara tatu. Ukimaliza hapo unaosha mirfaq hii mara tatu. Hivi mara tatu. Ukishamaliza hapo sasa, huoshi miguu, unaosha magoti. Goti hili kama hivi unavyoona, unaosha goti hili mara tatu hivi mara tatu. Kisha unaosha goti hili hapa hivi hivi mara tatu. Ukimaliza hapo sasa, unaosha hiki hii hapa, hii kifundo hiki unaosha nacho mara ngapi? Mara tatu. Ukimaliza hapo unaiosha hii mara ngapi? Mara tatu. Hii. Ukishamaliza sasa hapo, ukishamaliza kuosha hivi viungo kwa namna hii ambayo kwamba nimekueleza, kama kuna mtu mwingine inakuwa vizuri, au kama ni wewe mwenyewe sawa. Au kuna mtu mwingine anachukua haya maji sasa anakumwagia kwa upande wa nyuma huko hivi, kuanzia hapa hivi kwenye kichogo hivi kuja huko mgongoni kwa mara moja pap. Alafu akishakumwagia sasa, akishakumwagia hiki chombo ambacho kwamba alichokumwagia hiki maji anakifunika kwa nyuma yako hivi, si hivi ndo maji hapa, anakumwagia hivi pap. Mathalan tufanye huyo ndo mtu mwenye hasad. Kishamaliza hapo, namwagia kwa upande wa nyuma. Hiki si ndo kichwa mathalan mgongo, namwagia hivi pap mara moja, afu anajipaka. Alafu kimaliza hiki chombo unakifunika. Kimaliza hapo, wewe inakuwa tatizo la hasad ushamaliza. Kwa kuongezea tu, kipata mafuta kama haya ambayo kama ni mchanganyiko wa mafuta mbalimbali ambayo kama imefanyiwa visomo vya kuondosha uchawi, nuhsi na nini, na hii bukhuri hii ambayo kama ni dawa ya kujifukiza, basi wewe tatizo la hasad linakuwa limemalizika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.